Nikapata ajali, gari ilikuja kunigonga kwa nyuma, na miongoni mwa watu ambao walionigonga waligonga gari hivyo, ilikuwa ni ajali kubwa sana, na wao walianguka na kudondoka na walipoteza maisha pale pale, walipoteza uhai wao pale pale, na ilikuwa gari kubwa, yale magari makubwa maskania yale ambayo yanabeba mamizigo, yanabeba magari, yanabeba mamizigo makubwa, maskania yale makubwa. Kwa hiyo lilikuja kunigonga pale, na aliponigonga pale gari lilivunjika vunjika ikaharibika kabisa, na ilikuwa ni hatari sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amenisaidia, nimekuwa salama. Wale watu walipoteza uhai wao, waliweza kupoteza nini? Uhai wao. Sasa wakati wanapoteza uhai wao, ilikuwa ni ishara ya mimi kupotelewa na mpendwa wangu mkubwa sana kwenye maisha yangu. Nazungumza ni nguzo kubwa kwenye maisha yangu. Nipende kukusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametupa neema ili tuweze kuumega mkate wa uzima kwa pamoja. Mimi ni yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, rafiki yangu popote pale ulipo. Niseme tu Mungu akubariki ambaye umeendelea kushirikiana pamoja nami katika utumishi na watu mbalimbali ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya zaka na sadaka zao. Unaweza ukatumia tu namba hizo za simu kwa njia ya sadaka, zaka na sadaka, ambapo wengi wanatoa mafungu ya kumi. Kwa hiyo usiwe na maswali mengi zaidi, hizo ndio namba zinapita ambazo unaweza ukatumia kwa mafungu ya kumi, zaka na sadaka. Zaka na sadaka pia ni somo ambalo pia nimefundisha sana namna ya kumtumikia Mungu katika madhabahu, lakini hakikisha kwamba iwe madhabahu sahihi na Mungu atakubariki. Kumbuka pia na ununuzi wa vyombo vitendea kazi katika madhabahu hii tulionayo. Kumbuka kwamba changizo letu limeendelea, ni vyombo vya milioni 16 ambazo ndio zinahitajika katika madhabahu hii. Kwa hiyo Mungu atakubariki wewe ambaye utakayeshirikiana pamoja nami kuhakikisha kwamba tunaenda kulihakikisha hili jambo limefanikiwa. Ilikuwa kimya muda mrefu kutokana na changamoto nyingi za ulimwengu pamoja na huduma mbalimbali huku na kule, kukimbizana kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Na ndio maana sikuweza kupatikana katika madhabahu hii, lakini tunaporejea hapa ndo kituoni na tunaendelea tena kwa pamoja. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe rafiki yangu ambao unazidi kuniombea katika majanga mbalimbali yanayotokea. Mimi naamini maombi yako yameendelea kuwa msaada juu ya maisha yangu. Mungu akubariki sana kwa maombi yako unapotamka jina langu usiku, mchana na asubuhi kwa ajili ya kuniombea. Mungu akubariki wewe unayeniinua mbele za Bwana. Kupitia maombi yenu Mungu awainue, lakini pia kwa sadaka na zaka zenu pamoja na pesa zenu zote ambazo mnatuma kwa namna moja ama nyingine, kwa kuchangia ama kwa kusapoti huduma hii. Niseme tu Mwenyezi Mungu azidi kuwaganga na kuwabariki na kuongezea miaka na uzima. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Sasa katika masaa haya natamani ufunike macho yako tupate kuomba ili twende moja kwa moja katika maombi yetu na mahubiri yetu ya siku ya leo. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee. Umetulinda mimi na mtazamaji wangu. Tazama sasa tunaenda kujifunza neno lako. Baba, tunaomba uwe pamoja nasi. Kwa damu ya Yesu Kristo ukatufundisha sawasawa na mapenzi yako tukapate kukuelewa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Rafiki yangu, ninatamani sasa twende tukajifunze somo letu la siku ya leo. Na kupitia somo hili kuna jambo moja ambalo limetokea kunipata katika harakati zangu za kusafiri kwenye huduma mbalimbali. Kumbuka nimepata changamoto na dharura kubwa sana za kupotelewa na wapendwa wangu wa muhimu kwenye maisha yangu. Na ndio maana ukiangalia kwenye profile yangu ya namba ya WhatsApp utakutana na kama mwali wa moto hivi. Lakini nimeweka hiyo alama inakuashiria kwamba giza Limegubika ndugu zangu, manake wamefunikwa katika udongo, manake tayari wamewekwa katika udongo. Ndio maana nimeweka profaili yake, nimeweka kama kamshumaa na waka, lakini kuna giza kwa mbali. Manake ndani ya miezi kadhaa hii nimefululiza kupoteza wapendwa wangu muhimu sana kwenye maisha yangu, nguzo zangu muhimu nimepoteza. Kwa hiyo nimepitia dhoruba nyingi sana, lakini pamoja na hayo
Wanadamu wewe si wa kudumu. Kulia, kulia kwangu ni njaa, kushoto kwangu ni magonjwa, na nyuma yangu ni vita, na mbele yangu ajali. Kulia, kulia kwangu ni njaa, kushoto kwangu ni magonjwa.
mimi pia nimekutana na changamoto ambazo ni kubwa sana ambazo zimenitokea. Moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo ni kupata ajali tena nyingine ya gari. Wakati siku ambapo napotelewa na mpendwa muhimu sana kwenye maisha yangu, huyo mpendwa ambaye aliyepotea kwenye maisha yangu, na hiyo siku ambapo anakaribia kupoteza maisha yake, katika hali ile nikapata ajali. Gari ilikuja kunigonga kwa nyuma, na miongoni mwa watu ambao walionigonga, waligonga gari hivyo, ilikuwa ni ajali kubwa sana, na wao walianguka na kudondoka na walipoteza maisha pale pale, walipoteza uhai wao pale pale. Na ilikuwa gari kubwa, yale magari makubwa maskania yale ambayo yanabeba mamizigo, yanabeba magari, yanabeba mamizigo makubwa, maskania yale makubwa. Kwa hiyo lilikuja kunigonga pale, na aliponigonga pale gari lilivunjika vunjika, ikaharibika kabisa, na ilikuwa ni hatari sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amenisaidia, nimekuwa salama. Wale watu walipoteza uhai wao, waliweza kupoteza nini? Uhai wao. Sasa wakati wanapoteza uhai wao, ilikuwa ni ishara ya mimi kupotelewa na mpendwa wangu mkubwa sana kwenye maisha yangu. Nazungumza ni nguzo kubwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo alilala katika mauti, na ndio nikapigiwa simu kwamba mpendwa wako amepotea. Nazungumza mpendwa ni mpendwa muhimu. Nikisema ni nguzo, ni nguzo muhimu. Amelala katika mavumbi. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo kwangu namaliza bado na hamaki na tukio hili, ndipo napokea simu ya kupotelewa na mpendwa muhimu, nguzo yangu muhimu kwenye maisha yangu. Ni mlezi kabisa ambaye amenilea na amenitunza toka niko mtoto. Kwa hiyo nipende kusema nimepitia kipindi hicho kigumu. Hiyo ajali ilikuwa ni ajali ya ajabu. Naamini ya kwamba isingelikuwa mkono wa Mungu ningeliweza kupoteza uhai wangu. Na wengi najua wangesema huyu jamaa mbona anapata ajali tu, amekufa mpaka na ajali, amepatwa, amekoswakoswa na ajali ile ya kifrimason kimashetani, Mungu amemsaidia, ameimarika, imekuwaje tena? Kwa hiyo ajali zimekuwa mfululizo sana kwenye maisha yangu, zimekuwa ajali za mara kwa mara, shetani anatafuta kuniangamiza kwa njia ya ajali, lakini bado Mungu ni mwaminifu juu ya maisha yangu. Nataka nikwambie sasa, kwa nini Mungu anatuokoa? Kwa nini shetani anashindwa kuweza kutudhuru kwenye maisha yetu? Katika neno la Mungu linasoma katika kitabu cha Kolosai 3 na ule mstari wa 3 mpaka 4. Biblia inasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye hai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Narudia tena, kwa maana mlikufa na uhai wenu ulifichwa pamoja na Kristo. Anaposema kwa maana tulikufa, anamaanisha sisi tunapokuwa tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana yake sisi tunakuwa tumekombolewa, na ukombozi unafanyika pale tu kwa kuzamishwa ndani ya maji. Maanake mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jukumu la kwanza kwa mtu inalazimu kwanza yeye apate kuzamishwa ndani ya maji mengi, Na ndiyo maana ninasisitiza kwamba Mkristo yoyote ambaye hajabatizwa na ana nafasi ya kubatizwa, huyo bado hajakamilika kuitwa Mkristo wa kweli. Ubatizo ni muhimu sana, na ndiyo maana hapa neno la Mungu linasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo ina maana kwa sababu Kristo alikufa na alifufuka, na kwa sababu alifufuka, sisi tunakufa pamoja naye. Tunakufaje? Tunakufa kwa kuzamishwa ndani ya maji. Maanake tunazika pia utu, tunazika utu ule wa kale. Tunazika ule utu, tunafufuka, tunakuwa tukiwa hai, tunafufuka tukiwa na nguvu mpya, tunafufuka tukiwa tuko hai sana, tukiwa na power mpya. Kwa hiyo pale tunakuwa tulikufa, tunachukua ishara ya kuzika utu wetu, kuzika utu wetu wa kale. Tunakufa na Yesu na tulifufuka na Yesu. Na tunapofufuka na Yesu, basi tunakuwa tumezaliwa kuwa viumbe vipya, tumezaliwa kuwa na nguvu mpya, tunazaliwa kuwa na mtazamo mpya, tunazaliwa kuwa na ulinzi mpya. Kwa maana hiyo sisi tulikufa pamoja na Kristo na uhai wetu ulifichwa siku hiyo. Tulikufa pamoja na Kristo na tukafufuka pamoja na Yesu Kristo. Maana yake tunapozamishwa ndani ya maji, tunahesabiwa tumekufa pamoja na Kristo, tumehesabiwa kufa pamoja na Kristo. Tunapozamishwa katika maji mengi, tunazika utu wa kale, na tunapozika utu wa kale, tunapofufuka tunakuwa katika muunganiko mpya, tunakuwa katika familia mpya ya kifalme, familia ya Yesu Kristo. Ina maana tunakuwa viumbe vipya na uhai wetu unakuwa umefichwa tayari. Hapo tunaficha uhai wetu ndani ya Kristo. Manake tunapofufuka tunakuwa viumbe vipya, na viumbe vipya tunakuwa na ulinzi ndani ya Kristo, ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya familia ya kimungu. Uhai wetu unafichwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linazungumza hapa, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Manake tunapozamishwa ndani ya maji tunahesabiwa kuwa tulikufa na Kristo. Manake tunapouzika ule utu wa kale tunahesabiwa kwamba sisi tumekufa pamoja na Kristo. Tumeyaacha ya dunia, tumeyashinda ya dunia. Manake Kristo alikuja kufa msalabani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Na sisi tunapokubali kumkiri Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, manake tunazika utu wetu wa kale, tunazizika dhambi ambazo Yesu Kristo alikufa pale msalabani na akaimwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu sisi. Nasi tunapompokea anatufanya kuwa watoto wake, anatuunganisha kwenye familia ya Mungu Baba, anatuunganisha kwenye familia ya kifalme. Maana yake ndani ya ufalme wa Mungu tunakuwa tumeficha uhai wetu, tunakuwa tumefichwa uhai wetu. Pamoja na kwamba shetani anaweza kawinda uhai wetu kwa namna moja kwa moja nyingine, kwa ajali mbalimbali, kwa ushirikina mbalimbali, kwa majambazi, kwa kupigwa, kwa namna yoyote shetani anaweza kazunguka uhai wetu kuweza kutunyang'anya, lakini uhai wetu unakuwa mikononi mwa Kristo. Maana yake unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako siku ya kwanza, uhai wako unaenda kupitia prosesi ya kwenda kufichwa kwenye uhai wako. Na ndio maana mtu wa Mungu, unapokuwa umeokoka, unapokuwa umempokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, hautaitimiza haki yote pasipo kubatizwa. Ndio maana unahitajika ubatizwe ili uingie ndani ya ufalme wa Mungu, ili ufichwe maisha yako, ili maisha yako yawe mapya kwa njia ya maji. Maji yanaweza kutuficha. Maji yana ishara ya kuosha dhambi zetu, yana ishara ya kuzika utu upya. Yesu Kristo alipokuja duniani hakuianza kazi yake pamoja na hivyo kwamba alikuwa ni Yesu, lakini alisema lazima niende nikabatizwe, Lazima nikazamishwe ndani ya maji mengi. Kwa nini tunabatizwa? Maana yake ni ishara ya kufa pamoja na Yesu, ya kuzaliwa upya, ishara ya kuzika utu wa kale, ishara ya kufa pamoja na Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe akaja kwa ule mto wa Yordani, akamkuta nani? Akamkuta Yohana Mbatizaji. Yesu akamwambia, ninahitaji unibatize. Yohana akasema, no, siwezi na wala sina uwezo wala nafasi, yani ile level yako ni kubwa, wewe ndio ulikuwa unatakiwa uweze kunibatiza mimi. Yesu akasema, usipofanya hivyo hauna ushirika pamoja nami. Maana ilimlazimu Yohana atimize haki yake ya kumbatiza Yesu, kwa sababu Yohana ndio alikuja kwa ajili ya kumtangulia Yesu kuja kuitengeneza njia. Yohana alizaliwa kwanza kabla ya Yesu. Hawa ni wanapishana kidogo sana. Wakati utungwaji wa mimba ya Mariamu na utungaji wa mimba ya mama yake na Yohana vilikuwa vimeendana, na ndio maana kuna wakati walienda wazazi wakazungumza, akasikia kiumbe kinacheza ndani ya tumbo. Wazazi wawili walikuwa wanaongea, viumbe vile vikawa vinacheza hapa. Kwa hiyo Yohana na Yesu wamepishana umri kidogo. Yohana alitangulia kwa lengo la kufanya nini? La kuweza kumtangulia Yesu Kristo, nani aweze kuandaa njia, na ndio maana alikuja kwa namna hiyo. Yesu aliweza kuzaliwa akamkuta Yohana akiwa tayari ameiandaa njia. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, sisi wenyewe tunatakiwa kubatizwa kama Yesu. Yesu alipokuja pale kwenye kile ule mto akamkuta Yohana anabatiza. Kwa hiyo Yesu akabatizwa kwanza. Ina maana kabla hajaianza kazi yake kwenye ulimwengu, Yesu alibatizwa kwanza. Kabla hajaanza kufanya kazi yake hapa ulimwenguni, Yesu alibatizwa kwanza. Kabla ya kuanza kazi yake Yesu hapa duniani, Yesu alibatizwa kwanza. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu usikatae kubatizwa. Na wewe kama ni mpakwa mafuta kweli wa Bwana, kama hujabatizwa tena kwenye maji mengi, una wajibu wa kubatizwa sasa, maana kubatizwa ni kuitimiza haki yote. Yesu akasema, nisipobatizwa sitaitimiza haki yote. Na akasema nafanya hivi yote ili kuitimiza haki yote ya kuitwa Mkristo. Maanake unapookoka lazima uweze kuzamishwa ndani ya maji mengi. Sijui makanisa ya leo yamekengeuka kwa sehemu kubwa, wanakataa ubatizo wa maji mengi. Wanasema kisha batizwa rohoni. No, kuna ubatizo wa maji mengi na maji ya rohoni. Ndio maana Bartimayo Nikodemo alimfuata Yesu siku, akamwambia nifanye nini ili niweze kukombolewa, kuupata uzima wa milele. Unajua Yesu akamjibu, Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hautaulisi nini? Uzima wa milele. Maana yake kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika roho na kuzaliwa katika maji mengi. Kwa hiyo iko ndiko kukamilisha kuzaliwa upya. Kuna watu hawajazaliwa upya, kuna watu hawajabatizwa, wameokoka tu wakazaliwa rohoni, lakini huwezi kuitwa Mkristo uliyekamilika pasipo kuzaliwa katika mwili. Manake mwili una tabia ya asili, mwili una asili ya dhambi. Kwa hiyo ili mwili wako pia uzaliwe, unapozaliwa katika roho unahusisha na mwili wako wenye utu wa kale. Roho imezaliwa upya, kwa hiyo na mwili wako unatakiwa kuzaliwa upya. Unaenda kuingia katika maji, tena sio maji ya bakuli, sio maji ya kunyunyizwa, kwenye maji mengi uzamishwe ndani ya maji. Kwa mwili wako nao unazaliwa upya na roho yako inazaliwa upya kwa kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na hapo ndipo sasa uhai wako unafichwa. Shetani atatafuta uhai wako, shetani hatauona. Ni mara nyingi adui shetani amekuwa akitafuta uhai wangu kwa njia ya ajali, amekuwa akitafuta uhai wangu kwa njia ya maradhi, ametafuta uhai wangu kwa njia mbalimbali ambazo ameziunda, lakini imeshindikana kuupata uhai wangu, kwa maana tayari nimefichwa Kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba uhai wenu umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Shetani anautafuta na wala hawezi kuona, kwa sababu nimezaliwa kuwa kiumbe kipya mwilini pamoja na rohoni. Mwilini ni katika maji, rohoni ni katika Yesu Kristo, kwa kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu, ili uhai wako ufichwe, ili maadui zako asikuone, ili shetani asikupate, lazima utimize haki yote ya kuzaliwa katika roho na kuzaliwa katika mwili. Epuka mafundisho propaganda ya nyakati hizi yanayopinga kubatizwa, yanayopinga kuzaliwa mara ya pili. Wapo wachungaji wengi hawajazaliwa mara ya pili leo. Wapo washirika wengi hawajazaliwa mara ya pili leo. Wapo watu wengi ambao hawajazaliwa mara ya pili, viongozi wa dini wa Kristo wa leo wanasema kuzaliwa tu rohoni imeisha, na wengine wanasingizia mbona Yohana ndo mbona Yesu msalabani, yule mwizi msalabani hakubatizwa. Sikiliza, neema ya yule mwizi msalabani haiwezi kuwa kwako. Neema hizo ni nadra. Kila mmoja usizani kwamba atapata neema kama ya yule mwizi msalabani. Na mwizi msalabani ana historia kubwa sana. Alitumia muda mfupi akauteka ufalme. Alikuwa ni muuaji, ameua, amevunja, ameiba, na lakini hakutumia muda mwingi kumtafuta Kristo. Hakutumia muda mwingi kwenye maombi. Maombi yake yaliyokuwa msalabani ni miongoni mwa watu walipata ofa ya kipekee ya kuona uzima milele. Biblia inasema Yesu akamwambia, kuanzia leo utakuwa nami peponi. Maana yake ni kwamba alipata neema ya kuona uzima wa milele kabla ya kufanya vitu vingi kama sisi tunavyofanya. Tunampokea Yesu katika tabu, tunaishi kwenye ulimwengu katika tabu, tunayaacha ya dunia muda mrefu, tunajitesa na kujinyima kwa mambo mengi, lakini yule mwizi msalabani alifanya mambo yote. Siku anakufa ndipo Yesu alitokea akampatia ile neema na akasema, kuanzia leo utakuwa pamoja nami peponi. Na ni kweli Biblia inaeleza sana kwamba walifufuka miili Yesu alipofufuka. Siku anafufuka Yesu, ilifufuka miili ya watu wengine watakatifu na walistawi naye kuelekea kule mbinguni patakatifu kwa Bwana. Na hatuwezi kujua, lakini walifufuka. Nadhani kwenye wazee 24, nadhani wanaweza kawepo katika lile kundi wazee 24 wanaweza, ndio walienda kule mbinguni. Wengine miongoni mwao walifufuka miili ya watu ya watakatifu wakati Yesu anafufuka, na miili ya watakatifu ilifufuka. Kwa hiyo huenda hata yule mwizi msalabani na yeye alifufuliwa akaenda zake kule mbinguni, na yuko anangojea sisi katika dunia hii ambao tumeshindwa kuishinda dhambi. Miongoni mwao huenda kuna watu ambao anatushangaa, lakini nataka nikwambie kwamba katika siku ya mwisho tunaweza kuonana naye huyu mpendwa aliyeupokea ukombozi kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo lazima usisingizie yule mwizi msalabani ya kwamba aliona uzima bila kubatizwa. Hiyo neema haijitokezi kwako. Neema yake na neema yako ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo neno linasema usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo akajibiwa akaambiwa huwezi kuona uzima wa milele. Lazima uzaliwe katika roho na uzaliwe katika mwili, na unafichwa uhai wako. Yesu akufiche uhai wako na watoto wako. Yesu afiche uhai wako na ndoa yako. Yesu afiche uhai wako katika biashara yako. Yesu afiche uhai wako kwa maadui zako. Usije kudhulika kwa namna yoyote ile. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Adui atakutafuta kwa namna yoyote ile, lakini kulenga ule uhai kuondoa, hawezi kuondoa mpaka Mungu aruhusu uweze kulala mauti. Na ndio maana nikwambie kwamba una haja ya kuogopa mauti, lakini ishi kwa akili kama nyoka, maana Biblia inasema na watuma kati ya mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo ina maana lazima tuwe na akili kama nyoka. Kristo anasema pia tusife katika vifo vya kipumbavu. Tunahitaji kukaa katika maarifa na hekima ya kimungu. Bwana anasema kwamba iweni na akili kama nyoka, wapole kama ua. Kwa lazima katika utumishi wetu tunakuwa wapole kama ua, lakini pia tunakuwa wenye akili kama nyoka. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Mwenyezi Mungu azidi kukupa neema. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, azidi kukuinua katika utume wake. Uhai wake ufichwe kwenye maisha yako. Kama Bwana ameendelea kunificha uhai wangu, kwenye mbawa zake. Kristo ameendelea kuficha uhai wangu kwenye maisha yake, kwenye mbawa zake, kwenye nguvu zake, na wewe atakuficha uhai wako ikiwa umeitimiza haki yote, ikiwa umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umempokea Yesu Kristo, yeye ndio awe majibu yako, ataficha uhai wako. Adui shetani hatauona uhai wako, maana atakuwa Yesu ameuficha. Unaweza ukaugua ukalazwa kabisa, ukalazwa siku nyingi, lakini nataka nikwambie hautakufa, utaishi. Uhai wako umefichwa mbele za Kristo. Uhai wako Yesu ameuficha. Kwa hiyo endelea kumwamini Kristo, maana uhai wako utafichwa kwenye maisha yako, utafichwa ndani yake. Maanake hata kama wachawi wakakutesa kwa namna gani, hawataweza kukuondoa duniani. Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Uvuli wa mauti, anasema gongo lake na fimbo unifariji. Maana yake nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima mwelewe kwamba Kristo hutuficha, Kristo anatuficha. Haleluya, haleluya. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa neema katika hali ya kumtumikia Bwana, maana Yesu Kristo anasema tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye hutufariji. Hata maji hayatatugarikisha. Japo kuwa yeye anasema sio kwamba hatutapita, tutapita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Lakini cha kwanza yeye anasema anaweza kutuokoa, japo kwa tutapita kwenye moto, kwenye majaribu, lakini tutaweza kuvuka ng'ambo hadi ng'ambo. Na Mungu awabariki watu wote ambao mnaendelea kumtegemea Kristo. Mtapita katika ajali ambazo zikionekana hivi kweli zinasema kwamba umetoka toka vipi, ni kwa sababu uhai wetu umefichwa. Kama ajali mbalimbali zinatokea kwenye maisha yangu, Yesu Kristo ameendelea kunificha. Mashambulizi ya mashetani kule Kera, nilipigwa nusu ya kutakiwa kufa, lakini nimejikuta hospitali nikapona, na sasa bado nimefichwa katika uhai wangu. Niseme Mungu akubariki sana, nikutakie neema, nikutakie baraka. Neno la Mungu pia linasema hapa ninapo malizia katika ujumbe huu, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Petro wa pili, Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata nini? Rehema. Sikiliza vizuri, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Sasa ukiwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, maana yake ni kwamba sisi tunapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, sisi tunazaliwa upya. Sisi tunakuwa ukuhani wa kifalme, uzao mteule. Hatui tena na laana, hatui tena na visasi vya adui, hatui tena katika watu waliofungwa katika vifungo. Tunakuwa tumefunguliwa, tunakuwa tumekuwa viumbe vipya, tunakuwa tumekuwa mitazamo yetu ni mipya, maisha yetu yanakuwa mapya, maanake tunaingia kwenye familia ya kifalme ambayo ni ya Yesu Kristo. Maanake sasa unapokuwa kwenye familia ya kikuhani, familia ya kifalme, katika ufalme kuna ulinzi. Maanake tawala yoyote kuna ulinzi, kuna wanajeshi. Sasa ni malaika. Sisi tunakuwa na nguvu za ulinzi, tunalindwa na malaika watakatifu, tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Wewe rafiki yangu, usiogope kwa changamoto unazozipitia, usiogope kwa matatizo ulionayo, usiogope kwa vita ulionayo, hauwezi kushindwa. Mungu wetu ni mshindi katika yote. Bwana wako Amekuficha, ili mradi tu umempa Yesu maisha yako, umempokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo yeye amekuficha juu ya maisha yako. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo unahamishwa kutoka kwenye laana za ukoo. Kama kwenu kuna laana ya kutokuzaa, utazaa. Kama kwenu kuna laana ya kutokufanikiwa, wewe utafanikiwa. Kama kwenu kuna laana ya kutokumiliki magari, wewe utamiliki magari. Kama kwenu kuna laana mbalimbali ya kuolewa nyumbani, utaolewa, utaenda kukaa kwenye mji wako. Kama kwenu kuna laana ya kutokupiga hatua, wewe utapiga hatua. Maana yake nini? Unabadilishiwa asili kwa njia ya Yesu Kristo, unakuwa katika uzao wa kifalme. Sasa uzao wa kifalme, hakuna mtu anaishi kwenye uzao wa kifalme akawa ndani ya ufalme akabaki kuwa kama alivyo, akabaki maskini, akabaki nini. Lazima uwe katika hali ya kumwamini Kristo ili uweze kuwa katika ufalme ule, uwe na ulinzi, unakuwa na package kubwa ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiogope, wewe ni mshindi, uhai wako umefichwa, wewe ni mtoto wa mfalme. Maisha yako usiogope yatakuwaje. Mungu ametupa nguvu, ametupa neema. Tunapompokea Yesu kuwa Bwana kwa maisha yetu, tunakuwa viumbe vipya, tunakuwa uzao mteule, tunafichwa uhai wetu, tunakuwa na nguvu za kushinda pale ambapo tulikuwa tunashindwa, tunakuwa na matumaini ambayo mtu hawezi kuwa nayo ikiwa hajampokea Yesu Kristo. Tunakuwa na amani ambayo haielezeki kwa akili za kibinadamu pale ambapo Yesu anakaa ndani yetu kama jinsi anavyokaa ndani ya Baba yake. Kwa hiyo yeye anasema kaeni ndani yangu nanyi nikae ndani yenu, kama Baba nilivyokaa ndani yake na yeye yu ndani yangu. Kwa sisi tunakuwa ndani ya Kristo, na tunapokuwa ndani ya Kristo maana yake ni kuwa tunakuwa tumefichwa uhai wetu. Yeye ndiye anatembea na kutupigania kwa ajili yetu, lakini anachokihitaji ni kumpa Yesu maisha yetu na kumkabidhi kwa moyo na akili zetu zote. Bwana atakuficha kwa maadui zako. Bwana atakuficha katika vita yako. Maadui hawatakuona, watakutafuta wakuue, kama vile ambavyo Mungu amenitetea katika vita nyingi, amenitetea katika njia nyingi. Bwana amefanya nguvu kwa namna ya kipekee. Bwana akakuokoe na maadui zako. Bwana akufiche na kila hila za mwovu shetani. Uzao mteule ni wewe sasa. Chagua kumpokea Yesu Kristo na kutembea naye, akuonyeshe mambo makubwa ya sirini usiyoyaona. Maana ahadi yake ni kwamba nitakuonyesha mambo ya sirini, mambo ambayo hujawahi kuyaona, sasa utayaona. Mtakatifu, mtakatifu, ninakusihi na kukuomba kila mtu anayenitazama, yeye aliyekata tamaa, wewe ambaye unaficha uhai, Bwana nenda kafufue kila kitu ambacho kimekufa kwenye maisha yetu. Asante kwa kuzidi kutupigania. Asante kwa ajali hii ambayo nimeipata na kuniokoa. Asante kwa mapito ambayo pia Yesu Kristo wa Nazareti umeendelea kuwa pamoja nami, umeendelea kuwa Mungu wangu. Ninakuinulia sifa na kukurudishia sifa. Angalia mama huyu anayepitia changamoto, angalia baba anayepitia changamoto. Natamka uzima na afya juu ya maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini Yesu, umetufundisha katika neno lako, tunaweka imani juu ya maisha yako, tunakutazamia na kukutumainia. E Yesu, asante, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Asante sana mtakatifu.